Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaongea na mtu mmoja ambaye amepitia katika mazingira magumu, anapitia mahali pagumu, watu wanamchokoza, watu wanamsema kwa namna alivyo au kwa namna asicho nacho. Mungu akakupe Samueli mmoja tu. Naongea na mtu mmoja. Mungu akupe Samueli mmoja tu. Penina anayekuchokoza, kila anayekudharau anyamazishwe kimya kwa jina la Yesu. Neno la Mungu tunalipata katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa pili na kuendelea. Kuna habari ya watu wawili ambaye mtu mmojawapo aliitwa Elkana, alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza aliitwa Penina na mke wa pili aliitwa Hana. Yule Penina alikuwa na watoto ambaye ni mke wa pili, na huyu Hana alikuwa hana watoto kama jina lake. Lakini Biblia inatuambia huyu Penina kazi yake kubwa ilikuwa ni kumchokoza Hana. Yaani hata akimtuma mtoto wa Penina, lazima Penina amchokoze na kumtukana. Biblia inatuambia alikuwa akimtukana na kumchokoza kwa maneno mazito. Na kwa nini anamtukana? Anamtukana na kumchokoza kwa sababu hana watoto. Penina alijua baada ya kuzaa watoto, baada ya kuwa na watoto, basi yeye ametimiza kila kitu. Hakujua ya kwamba kuna saa ya Bwana, hakujua ya kwamba Mungu anaweza akafanya kitu. Oh, usimkatie mtu tamaa wakati bado anaishi. Usikate tamaa wakati mwendo hujamaliza. Usikate tamaa wakati bado unapumua. Wakati Penina anamchokoza, wakati Penina anamwambia wewe ni tasa, wakati Penina anajua ya kwamba Hana hataweza kuzaa tena, Hana alienda madhabahuni akapiga magoti mbele za Bwana. Wakati analia anamwambia Bwana, nipe mtoto mmoja tu, ninaomba mtoto mmoja tu wa kiume nimnyamazishe Penina. Penina aliendelea kumtukana, Penina aliendelea kumsimanga, Penina aliendelea kumchokoza. Biblia inatuambia Elkana akaanza kumfariji mke wake, akamwambia Hana, kwa nini unalia? Mimi ni zaidi ya watoto wa kiume 10, mimi ni zaidi ya hao watoto unaowalilia. Lakini Hana hakunyamaza, Hana hakutaka ku be comfort. Alichokitaka ni kitu kimoja, may God do one thing to me, may God give me only one son. Mungu alimuomba Mungu ampe walau mtoto mmoja tu amnyamazishe Penina. Hakumnyamazisha kwa maneno, hakumnyamazisha kwa kiburi, hakumnyamazisha kwa fimbo. Alijua shida yangu ni mtoto, shida yangu ni mtoto, mahali pangu pa aibu wanaponitukania ni kwa sababu tumbo langu limefungwa. Hivyo basi Mungu akinipa mtoto, huyo Penina atanyamaza kimya. Haleluya, haleluya! Mungu wetu ni mwaminifu. Alipoendelea kulia, alipoendelea kuomba, akiwa pale madhabahuni, akaja mtumishi wa Mungu mmoja anayeitwa Eli, akamwambia wewe umelewa, kwa nini unakuja ukiwa umelewa madhabahuni pa Bwana? Akamwambia sijalewa, ninaomba kwa uchungu, kwa sababu mimi ni yule mwanamke tasa, ninatamani Mungu anipe kitu kimoja. Just imagine, huyu hapa nyumbani amekimbizana na Penina, bado ibadani anakimbizana na Eli ambaye hajui kama amelewa au anaomba. Rabosha katarabosaka, ninakuombea kwa Bwana kila mazingira unayopitia, hata kama mchungaji wako hatakuelewa, hata kama mume wako hatakuelewa, hata kama mzazi wako hatakuelewa, hata kama ndugu zako hawatakuelewa, Mungu anaweza kukuelewa. Kazana, pambana, omba tena, omba zaidi ya kawaida. Yule Eli alikuwa mchungaji wake, alipaswa kujua huyu hajalewa, bali amelewa Roho Mtakatifu, lakini aliona kama ni mlevi. Usikatishwe tamaa na watu, usikatishwe tamaa na maneno yako. Wakati wa kupambana ili jambo litokee, kila mtu anaweza akawa adui yako, lakini yuko Mungu ambaye hawezi kukuacha ukaangamia. Yuko Mungu ambaye hawezi kukuacha kwenye aibu maisha yako yote. Haleluya, haleluya. Hana alipoendelea kuomba, Biblia inatuambia Mungu akampa, akamkumbuka, Mungu akamfungua tumbo lake, Mungu akampa mtoto, naye aliitwa Samueli. Raboshaka, Mungu akupe Samueli wako kwa jina la Yesu. Mungu akupe Samueli wako. Baada ya kupewa Samueli, Penina akanyamaza kimya. Na leo nasema kila Penina wa magonjwa, kila Penina uonevu, kila Penina mchawi, kila Penina anayeinuka juu ya maisha yako, Penina, shut up! Samueli is about to be born. Samueli alipoinuka hakuwa mtoto wa kawaida, alikuwa mtoto wa kimataifa, alikuwa mfalme, alikuwa mfalme, yani alikuwa mfalme hata kwa ajili ya watoto wa Penina. Rapokoshata. Mungu akikupa Samueli, watoto wa Penina wananyamazishwa. Mungu akikupa Samueli, kilicho Kuumiza kinanyamazishwa. Mungu akikupa Samueli, waliokutukana wananyamaza. Rikatayaka, acha kuongea kuhusu maneno yanayokukatisha tamaa, acha kuongea kwa ajili ya watu wanaokuvunja moyo. Ingia chumba cha ndani, Samueli azaliwe. Nasema Penina, shut up. Samueli is about to be born. Connect your covenant with prayer. Connect your covenant with prayer. Connect your covenant. Nenda mwambie Bwana alichokifanya Ana, alipeleka agano lake akaliweka madhabahuni pa Bwana pamoja na maombi. Unganisha maombi yako na nadhiri yako kwa Bwana. Mwambie, ukinipa nyumba Baba, nitafanya hivi, nitakuinua, nitakusifu, sitainuka kwenye kiburi. Baba, ndoa yangu ikitulia, ninakusifu, ninakuinua. Ukinipa watoto, nitawatoa kwa ajili ya jina lako. Ukinisaidia Baba, nikapata kiwanja, nitafanya kwa utukufu wako. Nyamazishe Penina kwa kuweka agano na Bwana. Aliweka Ana agano na Bwana, akapata Samueli, akawa mtoto wa kimataifa, akawa mfalme, anawaongoza hata watoto wa Penina bila kujali umri wao, bila kujali namna yao, bila kujali maneno yao. Yeye alikuwa mfalme, na sio kwenye nyumba tu ya Eli, alikuwa mfalme kwenye taifa la Israeli. Bwana akupe Samueli. Naongea na mtu anayepewa Samueli, usikate tamaa, Samueli wako yuko njiani. Bwana akupe Samueli kwa jina la Yesu, pokea.